Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunazo dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4, trilioni 15 kutumika mpango wa maendeleo, vipaumbele ni miradi ya kimkakati, uwekezaji uchumi shindani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. EWURA kubana kampuni zinazoingiza mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Tanzania yazidi kuongeza uzalishaji gesi, habari katika ukurasa wa 20. Bilioni 43 kuunganisha taasisi 661 Tanzania kidijiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Profesa J aeleza makubwa gharama kutibu figo, habari katika ukurasa wa 4. Spika ataka haki walimu kuadhibiwa wimbo wa Zuchu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TASAC yaita EAC iwekeze kujenga meli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yafuta deni la bilioni 170 Mbeya Cement, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya kilimo, uchaguzi, mpango wa taifa na mwongozo wa bajeti wajikita kuongeza thamani ya kilimo, kuboresha maisha vijijini na uchaguzi. Kitila ahidi ajira mpya 160,107 kuzalishwa. Deni la serikali lafikia shilingi trilioni 82. Mwigulu afafanua, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wananchi vigogo waliohusika na ufisadi, ripoti ya CAG watajwe, habari katika ukurasa wa 2. Mambo manne kukuza uchumi wa gesi asili ya habari katika ukurasa wa 9. Siku 462 za mateso ya Profesa J kitandani, habari katika ukurasa wa 3. Ufaulu wa tema wanafunzi 200 mfuko wa Samia, habari katika ukurasa wa 5. Siri Uingereza kuja kuwekeza zaidi Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mke wa bilioni ya Msuya, mzee wa baraza asimamisha kesi sababu izani kwa habari katika ukurasa wa 22. Malalamiko walimu wasotea mishahara miaka 11 shule ya wazazi, habari katika ukurasa wa 20. Kutoka Zanzibar, ACT yalalamika kufanyiwa rafu zeki ya ishangaa, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Kitila afunguka utendaji wa Rais Samia, asema ni kiongozi makini anayeonyesha uzalendo mkubwa kwa nchi yake, anika mambo 7 ya kuinua uchumi wa Tanzania vijijini, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kukusanya kutumia trilioni 47.424 2024 2025. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Samia Misri yazaa matunda, habari katika ukurasa wa 4. Pura yachimba visima 96 utafutaji mafuta, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali kuendelea kujenga miundombinu chuo cha Mkwawa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko miradi yote nishati inayopatiwa fedha na serikali kukamilika, habari katika ukurasa wa 8. Makumi waripotiwa kuuawa katika kambi ya wakimbizi ya Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Serikali yajiwekea mikakati kurejesha uoto asili 2030, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gilio mikopo elimu ya juu, wataalamu ni kiduchu, haiendani na mahitaji ya vyuo, yatima wa TASAF akwama nyumbani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Adhabu ya usafiri abiria waning'inia hadi kwenye kichwa cha treni da, habari katika ukurasa wa 4. Deni la serikali lafikia trilioni 82, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dede akamatwa apelekwa Kigoma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. India yazindua chuo Zanzibar kujenga hospitali ya Apollo Bara, habari katika ukurasa wa 5. Walimu walioadhibiwa kwa wimbo wa Zuchu watetewa bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Wa Israel waigawa Gaza pande mbili, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe likiandika Guardiola ataka nyota wenye hasira, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba watoa sababu kukubali kipigo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni 47.4 kukusanywa, ni makadirio ya makusanyo katika mwaka wa fedha 2024-2025. Mapato ya ndani yakadiriwa kuwa trilioni 34.4 sawa na asilimia 72.6. Waziri wa fedha Dr. Mwigulu awasilisha bungeni jana mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali mwaka 2024-2025. Ndani ya taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mafanikio 10 yaainishwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo mwaka 2022-2023. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yavalia njuga kilio kuhusu bando, habari katika ukurasa wa 5. Mkurugenzi Gunga atiwa mbaroni, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Othman ainisha njia ya kuondoa migogoro ya ardhi visiwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 10. EWURA yaja na mabadiliko katika uagizaji mafuta, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge laingilia kati suala la walimu waliosimamishwa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika bunge limeingilia kati suala la walimu wawili kusimamishwa kazi baada ya wanafunzi kucheza wimbo wa msanii Zuhura Othman Zuchu wakiwa shuleni, ambapo limeagiza serikali iwarejeshe kazini. Aidha, imeitaka serikali kutoa mwongozo wa aina ya muziki unaoruhusiwa kupigwa katika shughuli mbalimbali zinapofanyika shuleni. Habari katika ukurasa wa 3. Kesi ya mke wa bilionia Erasto Msuya ya kwama, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni walionyanyaswa TanTrade watajwa, wataka mkurugenzi ataje alikosomea shahada ya uzamili, habari katika ukurasa wa pili. Posi kichaka cha upigaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TCRA yaonyesha njia Tanzania, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika North Mara wahujumiwa, wanasiasa, wafanyabiashara wahusishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika nani alimuua Juvenal Habyarimana, kwa nini? Habari katika ukurasa wa 18. Msamaha hautoshi kwa Ujerumani, ilipe fidia, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Ballon d'Or 8 za Messi, habari katika ukurasa wa 24. Makala ya Sitani imeandika tendo hili aibu airport Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamhuri. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, bajeti ya serikali 2024-2025 ni trilioni 47. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. EWURA tunatekeleza maagizo ya Rais Samia, yasema mgao wa umeme utakwisha Machi, yasisitiza matumizi ya gesi kwenye magari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Livembe, wafanyabiashara jitokezeni kueleza kero zenu, habari katika ukurasa wa 4. Jinsi miradi 17 ya mkakati ilivyompaisha Rais Samia, habari katika ukurasa wa 12. MSO yakabidhi vifaa vya shilingi milioni 900 Ifakara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili imefichuka Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Manoti yapotelea nyumbani, Babra sasa imetosha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Azam tumeanza ligi baada ya vipigo viwili mfululizo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pochettino Spurs narudi sio shida. Ihefu wamepata gundu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bruno Fernandes asakwa huko Saudia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta ambiwa malipo hapa hapa baada ya Jumamosi iliyopita Kuchapwa, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika TPL kesho ni Coastal versus Yanga, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. UEFA leo Jumanne ni Dortmund versus Newcastle United saa 2 na dakika 45 usiku. Shakhtar Donetsk dhidi ya Barcelona, mchezo utapigwa saa 2 na dakika 45 usiku. Atletico Madrid dhidi ya Celtic, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. AC Milan dhidi ya PSG, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Man City dhidi ya Young Boys, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia Krena watashuka dimbani dhidi ya Leipzig, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo. Hizi hapa sababu tatu kipigo cha Simba Sports Club. Bosi Simba atoa tamko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kula chuma hicho, MAP yaifunika Simba Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Gamondi afichua siri ya kuifunga Simba Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Habari za michezo katika magazeti ya habari. Gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Yanga iko juu ya Simba, Singida Big Stars yang'ara Kigoma, ushindi Yanga watua bungeni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. KPA mabingwa kikapu kanda ya tano, habari katika ukurasa wa 22. Stopa abanda viwango vya ubora, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika Simba watoa sababu kukubali kipigo Yanga, Gamondi atamba Robertinho ajitetea, huku wana Simba wakisema sawa lakini kikubwa sana. Habari ni katika ukurasa wa 23. Kipigo Simba gumzo bungeni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marcelo akunwa na Libertadores, habari ni katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.